Yes, mtazamaji, tumemsikia dada Joyce ametuelezea historia ya maisha yake kule walikuanzia na mume wake, kuanzia kabla hawajaoana mpaka wameoana. Lakini sasa tusikie maisha ya utumishi, walikoanzia utumishi mpaka kufikia umauti wa mume wake. Karibu.
Asante. Alafu pia nilikuwa nimesahau jamani, Mungu hakutupa Enoko peke yake. Alitupa ya sasa huyu wa pili ndo kuna kitu ambacho nitatamani kuzungumzia. Wakati tumepata mtoto wa pili nikiwa Dodoma. Wakati huo sasa ndo tunaanza pia na utumishi kipindi hicho. Nakumbuka kati nikiwa nina mimba yake ya huyu binti yangu huyu wa pili, Mungu alinisemesha kitu. Kwanza nilikuwa najiuliza, unajua Mungu Bwana anatupangia plani zetu. Nakumbuka wakati nikiwa na mimba kama mwezi mmoja na wiki hivi, nikawa najiuliza kwa nini Mungu umenipa mtoto sasa hivi? Wakati huo yule wa kwanza na mwaka mmoja na miezi mitatu. Na ujue tulikuwa kwenye mpango wa uzazi. Lakini sasa tumepata mimba. Nimepata mimba. Sasa nikawa najiuliza, tunajiuliza. Nikasema Mungu, kwa nini umeniruhusu niweze kupata mimba? Unajua tulipima kuhakikisha kweli ni mimba, tukaona kweli ni mimba. Nikawa najiuliza, nikasema Mungu, kwa nini umeruhusu? Kuna kitu gani ambacho kipo? Kwa nini umeruhusu sasa hivi niweze kupata mtoto mwingine? Mungu najua aliniambia kitu cha ajabu sana ambacho sijaigi kukisema. Hata mume wangu sijaigi kumsimulia wakati yupo hai. Mungu akaniambia, unajua Joyce, nakupa mtoto mapema tena wa kike, ambaye huyu mtoto atafanana sana na baba yake, kwa sababu mume wako nitamchukua mapema.
Yaani hapo ni huyu
Nikiwa na mimba sasa na huyo mtoto wa pili, sitakuja kusahau, nilikuwa nimesimama kwenye ile, nakumbuka nguo niliyovaa, mkononi nilishika nini, na Mungu ananisemesha tena mpaka nikawa nilipata kizunguzungu. Si unajua mimba ikiwa ndogo, nilipata kizunguzungu afu nikasimama. Nikasema Mungu, kwa nini umeniruhusu sasa hivi nipate mtoto mwingine? Akaniambia, Joyce, nataka uwe na watoto wawili. Akaniambia alioniambia, kwa sababu mume wako tamchukua mapema, hutakaa naye muda mrefu. Kwa natamani hawa watoto angalau wakae na baba yao. Kwa kweli nilikasema shetani toka kama kawaida. Unajua vitu kama hivyo huwezi kuvikubali ya.
unaona kama ni
Kwa hiyo baada hapo sikuwahi kumwambia mtu aina yoyote.
hata yeye kumsimulia chochote.
Hata hivi unamsimuliaje kitu kati kama Mungu amekwambia atakuchukua mapema? Nikawa nimenyamaza na nikawa nimesahau. Baada hapo tunaendelea na maisha yetu. Tuna enjoy maisha, tunafurahia. Na mume wangu alikuwa ananipenda sana. Sana, alikuwa ananipenda. Hata kwa kama ni mtu alikuwa anakosea, lakini ni mwepesi kuomba msamaha. Yani kama mwanaume alikuwa yani anashuka, mke wangu nisamee bwana, wewe unanisaidia mwenzio, wakati mwingine na mimi ni mwanadamu. Kwa sababu alikuwa ni mwongeaji, yuko charming, kwa hiyo alikuwa anaweza kujielezea kwamba nisamee bwana, mimi mwenyewe ni mwanadamu. Ni mwanadamu, naweza nikakosea, nisaidie bwana, nisaidie ili niweze na mimi kukaa vizuri. Kwa hiyo tukawa tumeendelea kuishi hivyo. Tumeishi maisha ya amani sana, ya kujifunza. Mume wangu mimi amenisaidia. Na nasema Mungu alimuongoza kwenye ile course kwamba nisome vile, ilinisaidia mimi pia hata kwenye huduma. Imesaidia kwenye huduma. Ndio kipindi hicho cha wakati tunasema kwamba Mungu anambariki. Ndio sasa Mungu akaanza kusema sasa tunaingia kwenye huduma. Mungu akaanza kusema na sisi sasa kuhusu kufanya ile kazi ambayo nishagi kusema nikiwa mtoto. Kwa hiyo tulikuwa tukipata pesa, Mungu anatuambia fanya hiki. Sasa unakuta anatusemesha wote wawili. Mmoja anasema sasa nitamwambiaje mwenzangu? Akiniambia sema hata Mungu amenisemesha. Kwa hiyo tunajikuta tunafanya. Sitatamani kusema, lakini natamani tu, sitaelezea ni wapi na wapi, lakini tumefanya huduma maeneo mengi. Kuna wengine wanaweza kawa wanajua, kuna wengine watu hawajui. Tumewatengeneza wachungaji sana huko vijijini, tumewatengeneza sana. Yaani wakati mwingine ninabaki tu ni siri yetu si wenyewe. Kwa hiyo mambo ya makanisa tumefanya sana. Tumejitoa mno. Yaani wakati mwingine tulisema hebu tufanye kwanza tufanye kwa Mungu, alafu baadaye sasa na sisi tutafanya vya kwetu. Lakini Mungu mwaminifu, lakini na sisi aliendelea kutubariki vya kwetu, lakini kwenye ufalme tumewekeza zaidi. Na kama yani tuseme jasho la ujana wetu tumetumia kwa Mungu. Kama ni kujenga, kama ni kuwategemeza wachungaji, kama ni kufanya umisheni, kama ni kufanya nini, tumefanya sana. Kwa hiyo kuna wakati mnagharimika, Tumeishi, kuna wakati tumeishi maisha ya magumu kulingana na status ya mume wangu aliyokuwa nayo, lakini kwa ajili ya utumishi tumeishi hata watoto wetu kuna wakati wamesacrifice. Hata kwenye tumepita kwenye mazingira magumu mbalimbali, lakini hayo kwenye mambo ya utumishi, lakini Mungu alikuwa anatupa amani.
Kwa hiyo ina maana baadaye mume alikuja kuachana na kazi kabisa.
Alikuja kuacha. Wakati huo anafanya kazi, alafu alikuwa anafanya pia uchungaji. Wakati yuko kwa Pastor Mbwilo. Alikuwa anafanya mchungaji, alikuwa mchungaji wa vijana pale. Kwa amefanya sana pale, ametumika. Tumshukuru Mungu alitupa neema pale. Ni kama vile ndo tulipoanzia. Tumejifunzia pale huduma. Kwa hiyo sasa wakati huo tunafanya huduma huku mume wangu anafanya kazi, huko kazini pia walikuwa wanamuita mchungaji. Alikuwa wanamuita mchungaji kwa sababu alikuwa yuko straight. Yaani wanajua kuna vitu alikuwa hafanyi. Kwa wanajua. Kuna shirika moja namshukuru Mungu alimpanga hadi chumba cha kuombea. Alikuwa anaomba, ikifika saa 7 yeye anaenda kuomba. Mchungaji, chumba chako hicho, akampa funguo, saa nyingine akawa anarudi nazo nyumbani. Kwa hivyo. Kwa sasa maisha hayo ya utumishi tumeenda, haikuwa rahisi tu hivi. Yaani alikuwa anawatumia watoto wetu kutuombea, kututia moyo. Nadhani kwa sababu ya yale mazingira ambayo tulikuwa mume wangu amewekeza sana pia kwenye malezi. Tulikuwa tumewekeza sana kwenye malezi ya watoto. Wakati huu namshukuru Mungu alikujaga kunipa neema, akanipeleka tena shule mume wangu. Nikaenda tena kusoma mambo ya watoto. Kwa hiyo sasa baada ya hapo tuko kwenye malezi sana. Ni kama Mungu vile alikuwa anawaandaa pia hata watoto, kwa sababu kwamba kuna siku babao hatakuwepo. Kwa hiyo tumewafundisha kazi za mikono, tumewafundisha mambo ya kiroho. Yaani mume wangu amewekeza sana kwenye mambo ya kiroho. Yaani kuna video ukiangalia unaweza ukashangaa. Unasema huyu mtu alikuwa anajua kwamba ataondoka. Yaani amewekeza kwenye neno la Mungu. Alikuwa anawafundisha watoto vitu vya mambo ya Mungu, alikuwa anawanunulia vitabu. Soma Biblia, alikuwa anawabeba anaenda nao. Anawaambia chagueni vitabu vya dini, vile vipeperushi vidogo. Saa nyingine siku moja nakumbuka alikuja na box kubwa vimejaa vitabu vya watoto. Akasema hakikisheni mnavyokuwa kwenye daladala mnavisoma. Yaani msiwe tu hide, yani soma kitu cha Mungu. Mistari pale nyumbani kwangu mimi tulifanyaga, kuna mwaka fulani, kipindi fulani tulifanya shule ya nyumbani homeschooling, watoto wetu tuliwafanyia, wamehama tu mwaka jana baada ya babao kuondoka. Niliona yale mazingira hayafai tena. Kwa hiyo sasa wakati wako homeschooling kila asubuhi walikuwa tunawafundisha neno la Mungu. Afu mwezi kwa kila mwezi walikuwa na mistari ambao wanashika, yani sura ambao wanaishika kichwani na nzima mwezi mzima, na hiyo sura tutai memorize, tutawafundisha. Yani watakuwa ndo wanaishi nayo huo mwezi mzima. Kwa hata babao akiwa amesafiri kihuduma kikazi, alikuwa anapiga simu, anawafundisha kupitia simu au labda video call au Zoom, mnafanya, mnaendelea na ibada kama kawaida, hata kama baba yuko mbali. Mnafanya ibada, anawaambia neno la Mungu. Kwa watoto walijikuta yani wanamfaidi baba yao sana kwa kipindi hicho wakati yupo kwenye huduma. Amekuwa na passion ya kufanya kazi na vijana. Amewagusa vijana mbalimbali sana. Alafu sasa kimya kimya, sio ile ya public. Kwa hiyo kuna vijana ambao wamesaidiwa, yani wale kuna vijana ambao walikuwa ni wagumu. Yani mtu kuwafikia unaweza ukamdharau, lakini yeye amewafikia. Kuna vijana ambao amewafikia, amewasaidia, sasa hivi wako mbali sana. Wengine ni watumishi, wengine wanafanya vizuri, wamesimama kwenye wokovu vizuri, lakini kwa kupitia yeye. Alikuwa na mafundisho mazuri sana ya vijana, vizuri sana. Na alikuwa ni mtu ambaye mwenye bidii ya kujifunza neno la Mungu, kusoma. Yaani nakumbuka kwenye maombi, nakumbuka kuna kipindi fulani alikuwa anaenda library ya Biblia pale Global hapo Ubungo. Alikuwa anakuja anaazima vitabu pale, anakuja kusoma, anasoma. Sasa nikaa nasema mume wangu ana mavitu mengi kichwani, natamani apate mahali pa kuvitoa, ana vitu vingi vizuri, hasa atafanyaje? Mungu ndo akampaga neema ya kuwa pasta wa kule kwa Pasta Amuri. Lakini wakati huo huo kuna baadhi ya makanisa, na washukuru pia sana, walikuwa wanamtumia kuandika curriculum za vijana. Kwa alikuwa anaandikia, alikuwa na plani, yani alikuwa anafanya kazi za uandishi ambazo zilikuwa sasa vile alivyovisoma vinafanya kazi.
Akawa anaandika mambo ya wanaume, ya vitabu vya wanaume, anasaidia watu kwenye makanisa tofauti tofauti. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwenye hilo eneo aliweza kufanya, na ameenda kwenye mambo ya huduma, lakini pia hata alikuwa ni mtu mwenye maombi. Nakumbuka alikuwa anaamka saa 9 kila siku, maisha yake ni saa 9 usiku. Alikuwa anawahi kulala saa 9, ataamka, atasoma neno la Mungu, ataanza kuomba. Akiomba, alikuwa tunaamshana labda na mimi ananiamsha saa 11, mnaomba tena kama mume na mke.
Hapo alikuwa anaomba
Ehe, ile saa 9 kivyake, saa 11 mnaomba mme na mke. Lakini pia ikifika saa 1 na watoto. Kwa hiyo alikuwa anapanga kabisa, na alikuwa akiwafundisha watoto ibada ya nyumbani. Ilikuwa ni kama vile anaenda kufundisha kanisani kwa watu wengi. Alikuwa anajiandaa, anajipanga, anaandika vizuri. Kwa hata watoto wanavyojifunza mnakuta mnafurahia kujifunza neno la Mungu. Na kitu cha pekee ambacho sitakuja kusahau, alikuwaga mfano siku za Jumamosi, alikuwa ananipa muda wa kupumzika sababu anajua niko busy. Kwa sasa wakati ule muda naendelea kupumzika, yeye utakuta tayari chumbani kashaweka ubao wake hapo mbele, kashaandika somo la siku hiyo tunalolijifunza. Kwa hiyo ananisubiri tu niamke, niamkie mahubiri. Kwa hiyo sasa unaamka, saa nyingine anasema mke wangu muda umefika sasa hivi tayari saa 1. Hayo utaamka pale. Anasema nenda tu kapige mswaki tuje tujifunze leo neno la Mungu. Kwa unaenda tu unapiga mswaki, unakaa, anaanza kukuhubiria, kwa sababu mimi nilikuwa sio mtu, mimi sio by nature sio mtu muongeaji, hata hivi nimejifunza kupitia yeye. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye namsikiliza yeye zaidi. Kwa hiyo atakaa hapa atanifundisha neno, ataandika ubaoni, atafundisha neno la Mungu.
Kabisa kama anafundisha watu.
Yani pale ubaoni ameandika vizuri, mimi nimekaa kitandani nasikiliza. Hiyo ilikuwa ni mara kadhaa, kila wakati, mara nyingi. Kwa hiyo baadaye ndio mtakaa labda pia na watoto, mtajifunza pia neno la Mungu, na alikuwa anapenda tujifunze neno la Mungu. Tulikuwa tumerelax. Yaani sio kama tu mnakimbia kimbia, ili mjifunze mkiwa comfortable. Anasema tuko nyumbani, hebu tujifunze neno vizuri, kisiwepo mtu kwamba sijui kitu gani fulani kinaleta kisingizio kwenye kujifunza. Kwa hiyo ametuweka kwenye mazingira ambayo tulikuwa tunajifunza neno la Mungu sana. Yaani hata watoto wangu wamekuwa yani wanajua mambo ya Mungu, maandiko, vitu mpaka kuna watu wengine wakawa wanasema wenyewe mmejifunzia wapi? Wale watoto wakikutana na wenzao kwa ukienda makanisa mengine wanakuwa wanawashangaa. Lakini nikaja kugundua kwamba sehemu pekee ya kuwekeza kwa watoto ni nyumbani. Nikikumbuka hata mimi ambavyo nimeanza kujifunza kuomba, kumbuka ni nyumbani, zile ibada za nyumbani. Na mazingira ya nyumbani ni sehemu ni mazuri zaidi kumlea mtoto kiroho. Yaani akienda kanisani tayari nyumbani ameshapondeka. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi hata mwalimu wa kanisani kumfundisha mtoto anaweza kuelewa. Kwa hiyo tumeenda kwenye mazingira, wakati sisi tunafanya, sisi tunafanya kwa ajili ya mtu mwingine. Tulikuwa tunashauku kuona watoto wetu wanamjua Mungu, wanajifunza mambo ya Mungu, wanamfanania Mungu. Na tuwafundisha pia mambo ya utumishi. Wakati mwingine mume wangu alikuwa anaenda nao kwenye kufundisha huduma, alikuwa anaenda kwenda nao kama anaenda kuhubiri, anawabeba. Nakumbuka siku moja binti yangu yule mdogo alikuwa amekaa hivi mbele anamsikiza babake anahubiri mpaka machozi yalikuwa yanamtoka. Yaani nadhani sasa kile alichokuwa anahubiri kikamfanya na machozi yanashirizika. Nikamuuliza kwa nini unalia? Akasema nilikuwa nalia kwa vile vitu baba anavyovihubiri. Na wakati huo alikuwa ni mdogo, ana miaka 4. Kwa hiyo sasa yani tumekuwa yani maisha fulani ambayo Mungu alitupa neema kwa miaka 11. Tumeishi maisha ya neema. Tumeishi naye vizuri. Amekaa na sisi vizuri. Na kwa upande wangu mimi nilikuwa huwa kuna siku moja nikajisemea alikuja kwangu kama malaika. Kwa sababu nimekaa naye miaka 11 kuelekea miaka 12. Lakini hii miaka kuna vitu ambavyo nilikuwaga ninatamani kuvifanya nimefanya naye. Na yeye ndio imekuwa chanzo, alikuwa ni mwepesi nikisema Mungu ameniambia hivi ni haraka sana. Yeye ndio anakuwa kipaumbele, mnafanya, anakutia moyo kwenye huduma ya watoto. Mimi wangu amenitia moyo sana kwenye huduma ya watoto. Nakumbuka hata mara ya mwisho kama Ijumaa kama ya leo, kama tarehe 9 ndo anaondoka, niliandaa naye somo la Pasaka. Yeye akiwa Iringa, mimi nikiwa Dar es Salaam. Nikasema nina huduma ya watoto Jumapili, siku ya Pasaka, kufufuka kwa Yesu. Tuliandaa somo pamoja tukiwa tunaongea kwenye simu, na hiyo ilikuwa ni desturi yetu.
Kwa wakati mwingine alikuwa ananiandikia ubaoni, mimi naumwa labda najisikia vibaya, anasema ngoja mimi niwahi. Alikuwa anawahi ibadani, alikuwa achelewa, hajawahi kuchelewa hata mara moja. Kwa atawahi, ataniandikia ubaoni, ataniandalia kila kitu, atasema mke wangu ni hivi, pitia tu angalia ni picha nilizofanya ni hivi. Kwa mimi nikienda pale nakuta kila kitu kiko tayari. Kwa ilikuwa ni rahisi kwangu hata kama naumwa. Unaenda hakuna kisingizio kwamba sitaandika ubaoni, sitafanya hivi. Kwa hiyo nafundisha, anasema na nitasubiri hapa na kuangalia, nikiona tu najisikia vibaya na kusaidia. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye yani alikuwa wa ajabu sana. Nikizungumzia kwenye mambo ya huduma hayo. Kwa hiyo nimefanya naye huduma pamoja kwenye huduma ya watoto, amenisaidia sana. Amenisaidia kujua vitu vingi sana kwenye huduma ya watoto. Yani amenisaidia kujua machimbo ya kupata matilio ya watoto. Saa nyingine alikuwa ananinunulia vitabu. Kwa hiyo ameniwekeza sana kwenye mambo ya watoto. Na nikiangalia pia mfano hata kwenye huduma yake pia vijana, kuna wakati alikuwa ananishirikisha pia, tunafanya pamoja. Japo mimi nilikuwa sipendi kuonekana sana kwamba mimi niko naye na husika naye, lakini nilikuwa namwacha yeye ndo afanye. Kwanza namshukuru Mungu kwamba alinipa mume kama yule. Kama nilivyotangulia kusema mwanzo, ni kama alikuja kwangu kama malaika. Na alikuja kwa season, kwa kipindi maalum kabisa kwenye maisha yangu. Kweli Mungu ametupa neema, tumepata watoto wawili, wa kike na wa kiume. Na watoto wote Mungu alikuwa ametujulisha. Na binti yangu wa pili anaitwa Purity. Ukiangalia jina linafanana, nataka yani maana zinataka kufanana pia na Enoko. Kwa hiyo sasa kwenye maisha yetu ya familia, nikizungumzia kwa upande wa mume, kama nilivyosema, Mungu alinipa mume wa tofauti sana. Alikuwa anapenda kujifunza. Kama nilivyosema, sio kwamba alikuwa hakosei. Kuna wakati alikuwa anafanya makosa, lakini kama mwanadamu, lakini alikuwa anajifunza. Alikuwa akishajua amekosea, ni mwepesi kuomba msamaha. Mnaombana msamaha, mnaisha, mnaendelea na maisha kwa furaha na amani kabisa. Na hasa hiyo makosa mara nyingi yanatokeaga ile ndoa za mwanzoni mwanzoni, mnakuwa bado hamfahamiani vizuri. Afu mimi nilikuwa ni mtu wa, mimi ni mkimya. Yeye ni mtu mchangamfu, muongeaji, afu vitu vyake anafanya kwa spidi. Kwa sasa tukawa tumekutana kama combination fulani, huyu mwingine anamvuta huyu, mwingine anamvuta huku. Kwa hiyo baadaye tukaja kumatch, tukaja kujikuta kumbe sisi wote tunahitajiana. Huyu mwenye spidi anaweza kafanya vitu spidi akaribu, na mimi mwenye taratibu nachelewesha vitu vitu vya muhimu. Kwa hiyo atanisukuma, fanya hivi wewe wa taratibu, na mimi haraka, rudi kidogo. Kwa hiyo baadaye tukaja kujikuta combination yetu sisi kumbe ni hivi. Tukasema tulivyokuja sasa kufahamiana sasa, tukajikuta tunaishi maisha ya amani sana. Tukawa tunapendana sana. Jamani, mume wangu alikuwa ananipenda. Alikuwa ananipenda sana, sio uongo. Na huko makazini alikuwa ananizungumzia sana, hawanijui lakini lazima atawataja. Atanitaja tu kwamba mke wangu hivi na hivi, mke wangu hivi na hivi. Kwa wengi walikuwa makazini huko wanatamani kujua huyo Joyce ni nani. Anatamkwa sana kila mahali, lazima atanitaja kwa mabosi zake, wafanyakazi wenzie. Kwa hiyo baadaye tumeishi kwenye haya maisha ambacho natamani kusema kwamba wakati nimeishi naye kama mume, kuna vitu vingi sana nimejifunza kupitia yeye. Alikuwa ni mtu yani ambaye anaweza kukuelewa. Kama nilivyosema, alikuwa na upendo. Alikuwa anapenda kunitanguliza. Na amehakikisha kwamba ile vision ambayo tulishai kukaa wakati tuko wachumba ameiandika. Namshukuru Mungu, huwezi amini. Nikashangaa niko vile vile ambavyo alikuwa ameviandika ndivyo vile vile ambavyo amenifanyia. Amenifanyia yale maono ya kulea watoto. Amenisapoti sana kwenye huduma ya watoto. Akawa ananitia moyo wakati mwingine anasema hivi, anza na watoto wako nyumbani, afu baadaye huko kwingine. Kwa yeye huduma yangu mimi watoto yeye ndo ameiona hasa. Kwa hiyo mpaka watu wengine walikuwa wakiuliza, hawa watoto wanalelewa na nani? Anasema mama yao ndo anawalea hivi. Kwa hiyo ndo amenifanya akanitambulisha kwa watu wakajua kwamba mimi ni mwalimu wa watoto. Kwa hiyo amekuwa kwangu kama mume, amekuwa baba, amekuwa mchungaji, lakini zaidi pia amekuwa rafiki. Alikuwa rafiki sana kwangu. Kwa hiyo tumeishi maisha ya amani, namshukuru Mungu.
Na kitu ambacho nasemaga, namshukuru Mungu pia, nasema hivi, kama ningemtendea ubaya wakati yuko hai, sasa hivi ningeumia sana, ningejisikia vibaya, kwa sababu nimeishi naye kwa muda mfupi, kwa muda kadhaa, lakini sasa ameondoka. Sasa unatamani kulipiza, haiwezekani. Haiwezekani. Nakumbuka hata mara ya mwisho wakati anaondoka, yani kabla hajaondoka, yani miezi kadhaa, alikuwa ananionyesha upendo huu ambao, yani alikuwa ni mtu wa upendo, lakini sasa alikuwa amezidisha. Mpaka nikasema mbona kama unaniogopesha? Yani akawa ananipenda popote napokuwa na yeye yupo. Chochote ninachofanya anataka hakikishe kwamba nafanya kwenye usawa mzuri. Yani muda wote alikuwa ananiwazia mimi. Nakumbuka mara ya mwisho alisema hivi, alinunua hizo mboga, kila aina ya mboga aliweka kwenye friji. Akasema hizi mboga utakaa nazo mpaka Pasaka. Sasa Pasaka hiyo ndio yeye akawa anaondoka.
Na zote alivyozinunua aliondoka kazi yake.
Akaziacha na zilikaa kweli mpaka Pasaka. Zingine hata tulikuja kumwaga, ni sasa zimekaa muda tuko kwenye msiba hivyo. Lakini alikuwa ni mtu ambaye yani sijui nizungumziaje, lakini kama mume kweli alikuwa ni mume mzuri. Namshukuru Mungu alinipa hiyo neema, na namshukuru Mungu kwamba alinipa hicho kipindi kukaa naye na alinisapoti. Na zaidi nasema alikuja kwangu kama nilivyosema kama malaika, kwa sababu zile vision ambazo nilikuwa nazo nimezitimiza. Nimezitimiza kupitia yeye. Yeye amenisapoti kwa njia kubwa sana. Na yeye ameondoka zake, muda wake ule, na maana ulikuwa umefanya nini? Umeisha. Kusudi la Mungu ambalo alitakiwa alitumikie limeisha.
Nataka ni tamani kuuliza kabla ya umauti, yani kabla ya umauti wa mume wako kumfika, kama ambavyo ulikuwa umesema kwamba sauti ilikusemesha ukiwa na ujauzito wa mtoto wa pili, yani kwamba kabla ya umauti kumfika, yani kuna saini yoyote uliipata au sauti yoyote kutoka kwa Mungu kwamba yani labda huu ndio wakati sasa Mungu anaenda kumtoa?
Yes, nilipata. Na tena sio mara moja tu. Mungu alianza kuniandaa muda mrefu. Nakumbuka kama miaka miwili kabla kifo hakijatokea, tulikuwa tunaishi Sinza zamani. Kulikuwa kuna nyumba yetu moja ambayo ilikuwa Mbagala kule. Mungu akaniambia kwamba mtaenda kule, mtaenda kwenye ile nyumba kwenu, kwa sababu kule ndio ambako mume wako mtaenda kumchukua. Kwa hiyo sasa tukaenda kweli kule. Kwa mara ya kwanza nikashangaa ndo amekuwa na interest kwamba twende kwenye nyumba yetu ya kule Mbagala.
Yani Mungu amekwambia kule ndo atamtwalia kule.
Kwamba tusiwe kwa hiyo tuko Sinza kwenye nyumba ya kupanga. Kwa hiyo tukawa tumehamia kule kwenye ile nyumba ya Mbagala. Kwa hiyo sasa wakati tuko kule, Mungu amenisemesha, siwezi kumwambia mtu, unajua kitu kama hicho unamwambiaje mtu, ni ngumu. Kwa wakati tuko kule nikawa naendelea najisaulisha. Naendelea wakati mwingine kama nakemea nasema hii sauti bwana hapana. Lakini Mungu anaendelea kunisemesha. Nakumbuka mwezi mmoja kabla Mungu alinipa ndoto. Nikaona niko kwenye ukumbi mkubwa sana, una watu wengi. Alafu kuna viongozi mbalimbali, lakini wakati huo alikuwepo mama askofu, alikuwepo mchungaji Magembe na viongozi wengine wamekaa kama mbele, kuna viti fulani maalum. Sasa mimi nikawa napita kama ni mtu ambaye sili, lakini ni mtu mnyonge sana. Alafu niko mwenyewe peke yangu. Sasa ile ndoto nilivyoshtuka nikamwambia mume wangu. Siku ile siku nilimwambia kwa sababu haikuonyesha kwamba moja kwa moja ni nini. Nikasema unajua kuna ndoto moja nimeota hivi, lakini nimeota mimi nikiwa ni mnyonge sana, alafu wewe haupo. Yeye ile akaweka kichwani. Hiyo ilikuwa ni mwaka juzi sasa, mwaka jana, akaiweka tena, ilikuwa mwaka jana mwezi wa kwanza. Akaiweka kichwani. Kuna siku moja sisi tulikuwa kama familia tunaomba, tuna desturi ya kuomba kila Ijumaa. Sasa siku hiyo ilikuwa zamu kwetu. Kuna kitu fulani kikatokea pale nyumbani. Mume wangu akaniambia, Joyce, unakumbuka ile ndoto uliyoota? Akasema ndio. Akasema iweke kichwani.
Akakwambia
Akaweka kichwani. Kuna namna alikuwa anaongea, sikutamani ndugu zake wasikie, japo kuna ndugu yake mmoja kama alikuwa interested kusikiliza, anaitwa Samson. Nikamkatisha ili asiendelee kuzungumzia hilo swala. Akawa amenyamaza. Akasema lakini iweke kichwani. Yeah. Kwa sasa baada ya hapo Mungu akawa ananisemesha semesha kwamba Mume wako nitamchukua. Wakati mwingine nilikuwa ni mtu ambaye sina furaha, namwambia kabisa na hapana, natamani kumwambia Peter, mbona kama wewe unataka kuniacha? Saa nyingine namwambia tu mbona sielewi, anasema njoo nikuombee. Atanikumbatia, ataniombea, atasema uwe na amani. Lakini na yeye unaona kama kuna kitu natamani kuniambia, anashindwa. Mara kadhaa, hiyo mwezi wa kwanza, wa pili, hivyo. Siku moja Mungu akanipa Zaburi 23. Na tunaisoma mara nyingi, lakini kwa wakati huo Mungu alinipa kwa namna ya tofauti sana. Nikaisoma ile Zaburi ikanikaa kichwani. Kwa mara ya kwanza nikamwambia mume wangu, wewe umekuwa kila siku unatufundisha neno la Mungu humu ndani. Leo naomba ukae hapo. Leo zamu yangu kukufundisha. Najua Zaburi unaijua sana. Wewe ni mpekuzi wa mavitabu, kusoma, kuchimbua. Lakini leo zamu yangu nakufundisha Zaburi ya 23 ambayo unaisikiaga kila siku. Akawa watu wananiangalia. Nikasema ni leo naomba uwe mpole. Leo kaa hapo mwalimu nikufundishe mwalimu. Akakaa. Nikamwambia fungua Zaburi 23, akafungua. Tukawa tunatumia ile uzima tele. Nikasema soma, akasoma. Nikasema angalia mafafanuzi ya hiyo uzima tele hapo chini anasemaje? Anasoma. Sasa yeye ikamuingia moyoni. Sasa ni kama vile Zaburi imekuwa ya kwake sasa, akaishika kwa sababu alikuwa anapenda mtu ambaye anapenda kujifunza. Akasema hii Zaburi mbona imekuja ajabu sana. Akaanza sasa kuichimbua sasa, kwa sababu mtu anayependa kusoma akawa anaichimbua. Siku nyingine ikawa tunakutana sasa mwezi wa tatu, tunakutana kama familia. Wazazi wake walikuwa wanatimiza miaka 30 kama 6 hivi ya ndoa. Kwa kama familia wakawa wamekuja Dar es Salaam wote, tukaenda kanisa fulani kwenda kumshukuru Mungu pale. Yaani ilikuwa ni siku ambayo maalum sana. Kwa na ile kanisa yeye ndo akapewa kuhubiri. Sasa kama kesho ananiambia, unajua Joyce, ile Zaburi kama inanijia nijia sana, kesho kama vile ndo nitaihubiri. Moyoni nasema ehe, yani huyu mtu Zaburi nimemfundisha mimi sasa imekuwa kama ya kwake. Moyoni hapa anamwambia yani ameivaa yote, ameibeba. Akasema yani naona kabisa inakuja kwa nguvu. Na kweli Jumapili imefika, tumeenda tumemshukuru Mungu pale, yeye akawa anahubiri, akahubiri ile Zaburi 23.
Akahubiri Zaburi
Sasa yeye alivyoipangilia vizuri, alihubiri kwa namna ni kama vile sasa alikuwa anatuaga. Kwa sababu pale tulikuwa familia yote tuko pale. Yaani na siku hiyo tulivaa tumependeza. Yaani tulikuwa yani ni siku fulani maalum sana, yani Mungu alikuwa ameiweka. Tulikula pamoja. Kwa kila mtu alivyokuwa ametoka anasema jamani, hii Zaburi tunaisikiaga, mbona leo imekuja kwa tofauti? Tumehubiriwa kitofauti. Na hiyo wiki alikuwa anaipost hadi status. Mume wangu alikuwa sio mtu wa mitandao. Lakini nilikuwa nashangaa ameandika vizuri summary yake, ameposti. Nikasema mume wangu hii Zaburi imemkaa. Siku hiyo tumeenda kama familia tunakula pamoja. Nakumbuka tulikubaliana kama wanawake tuwape waume zetu zawadi, lakini ilikuwa siri. Kwa mimi nikawa nimebeba zawadi ya tisheti na nimebeba na vitu vyake, najua si mwalimu, nimebebea makapeni, penseli, ufuto kwa ajili ya kufundishia. Sasa kila mtu anayempa mume wake zawadi anamwambia kitu. Mimi nakumbuka maneno aliyomwambia, nikasema mimi natamani na nikamwambia kwanza nashukuru Mungu amenipa mume anayemjua Mungu. Lakini pia natamani Mungu akupe maisha marefu. Kwa sababu natamani Enoko ni kijana wa kiume asikie namna ya kushinda tamaa za ujanani kupitia wewe. Kwa sababu maisha yake yeye yalikuwa ni maisha ya ushindi sana ya ujana. Naweza nikasema ni vijana wale ambao kwa mabinti wanasemaga waliojitunza. Sasa kwa mwanaume sijui tunasemaje. Lakini ni mwanaume ambaye alikuwa amejisha matakatifu, hakuwahi kumjua mwanamke zaidi yangu mimi. Na mpaka anaondoka. Kwa sasa nikawa na shauku sana kwa sababu ya simulizi ambazo alikuwa, vile vitu ambavyo alikuwa anafanya, namna ya kushinda, anapambana kushinda tamaa za ujanani. Kwa nikawa na shauku kwamba mwanangu angalau afikishe miaka 12 naye babake amfanye, amwambie huyu ndio mwalimu mzuri wa kumwambia. Nikamwambia hivyo. Unajua aliniangalia akatabasamu tu na kuzungumza. Na siku ile alikuwa sio mtu wa kuongea, wadogo zake wanaongea, kila mtu amechangamka nini, yeye anawaangalia tu anatabasamu. Akasema hivi, unajua mimi kazi yangu imeisha. Kama familia nimeshaweka pamoja, kila mtu ana boma lake.
Anazungumza.
Kila mtu ana boma lake. Alafu nimewasaidia, kila mtu anamjua Mungu, amesimama vizuri. Mimi kilichobakia ni kumtumikia Mungu tu. Alafu anakaa zake kimya, anaangalia tu kila mtu movement zinazoendelea, ametulia. Lakini siku ile alikuwa na ung'avu usio wa kawaida.
Yani alikuwa na uwepo wa Mungu, unamuona kabisa mbona huyu mtu, afu kila mtu kumbe alikuwa anajiuliza mbona leo kaka Peter yuko tofauti, wadogo zake ana ung'avu. Kwa hiyo siku hiyo tukawa tumekula pamoja, tumefurahia kila mtu, tumeondoka tumeenda nyumbani. Kwa hiyo sasa mpaka siku ile sasa kama kesho anasafiri sasa. Leo akasema nitarudi mapema, alikuwa kuna kazi fulani sisi Upanga alikuwa anawafanyia. Kwa akawa kama kesho anasafiri sasa anaenda Iringa kwenye huduma. Kipindi hicho sasa ni Pasaka, anaenda kuhudumia vijana huko. Akawa amewahi kurudi, aliandaa pale meza nje, akawa ameleta matunda, ameleta mayai, ameleta vitu tofauti tofauti. Amekaa pale na watoto wake, amewadownloadia movie nakumbuka mbili za Pamela's Prayer na Ben Carson, watoto wake. Afu ameweka pale, ameweka na ubao, anawafundisha neno la Mungu. Nakumbuka alikuwa anawafundisha Kumbukumbu la Torati ile 6:11, namna ya kumjua Mungu. Akawa anawasimulia na watumishi mbalimbali wanaofanya huduma, anawasimulia watoto. Wakati huo wanaosha matunda, wanakata, wanakula, wanamenya karanga, wanakula. Heza mia nani sasa hivi? Leo mimi natamani kukaa na nyie, hamna kwenda mahali popote. Kwa wakawa wanakula, mimi nikawa nimekaa pale, nikamwambia mimi nitawasaidia kutengeneza saladi tu. Kwa wanapika, mwingine wanaenda wanakanga mayai, wanakuja wanakula, ile wa kiume wanakaa pale wanakula. Wanafanya hivi, wamenunua hadi senene siku hiyo walinunua. Ikafika jioni akasema tuhamieni sebleni, maana walikuwa wamekaa nje.
Kwa hiyo ina maana umekaa hapo siku nzima.
Ehe. Kwa hiyo sasa tukahamia sebleni, sasa giza limeanza. Mimi niko jikoni napika, ananifuata, anakuja ananipa zile senene. Akasema nataka hizi senene ule zote, kwa sababu alikuwa anajua anapenda. Kwa hiyo tumekaa pale, ndo sasa baadaye akasema hivi, Joyce, njoo chumbani, nataka niwabariki watoto wangu. Tukaondoka tukaingia chumbani. Akasema Enoko na Purity njoo. Akawakumbatia, akaanza kuwaombea. Aliwaombea sana. Hasa anavyoomba mimi moyoni nasema mbona haya maombi yamekuwa kama ya tofauti? Na mimi nilikuwa naomba naye, baadaye nikakaa kwenye kochi na mshangaa. Nasema mbona anaomba hivi kwa namna hivi? Aliwabariki watoto, baadaye akamkumbatia mmoja akambariki, akaja na mwingine akambariki, tukamaliza. Afu akagundua kwamba mimi nilikuwa namwangalia, akakaa tu akatabasamu, kanyamaza. Akajua huyu mke wangu labda kuna kitu anahisi kitu. Lakini wakati huo unasikia kuna vitu vina sauti inakuambia ndani, lakini huwezi kukubali. Ya, na wakati huo nakumbuka Alhamisi, kama leo Ijumaa, tuseme Alhamisi yake, Mungu aliniamsha usiku. Sasa wakati sasa tuseme ameshasafiri kwenda Iringa. Kwanza ngoja nirudi hapa. Wakati sasa kesho anasafiri asubuhi, nimemsindikiza kila kitu, lakini namuona anaondoka ni kama mtu vile ambaye yani anahisi kwamba huyu binti nitamuacha. Yani kama vile ananihurumia, lakini anashindwa tu kusema. Tumetoka, nimemsindikiza mpaka getini. Kwa mara ya kwanza mume wangu alikuwa ni mtu wa kusafiri. Kwa mara ya kwanza nashangaa, ninakuwa nina huzuni kubwa sana mume wangu anaposafiri. Mpaka nimeshika hivi geti, yani kama vile mtu anayeigiza, nachungulia, nasema hivi mume wangu, natamani kumwambia Peter, mume wangu baki. Mbona nahisi kama sitakuona tena, hutarudi huko unakoenda. Lakini nikiwaza kumbe simu zilizokuwa zinapigwa, huduma ya kule na vijana lazima wapate huduma yake. Nikasema no, ngoja nimuache. Kwa sababu ya Mungu tu, ngoja nimwache aende. Lakini natamani abaki, naona kama ataniacha sintamuona tena, hii ndio mara yangu ya mwisho. Nilitoka pale getini nimejikunyata, natembea kwa unyonge sana mpaka naenda nalala. Yaani nikaomba Mungu, naomba umfikishe mume wangu salama. Sasa niko attention kusikiliza ameshafika kwenye basi la Ubungo salama. Akaniambia nimeshafika tayari mke wangu nini, kwa sababu alikuwa ni mchangamfu. Na nimeshapata basi ndo naelekea Iringa. Haya sawa. Nasubiri sasa safari ya kutoka pale Iringa mpaka nani au kuna kitu gani, mbona sina amani? Amefika Iringa, anapiga simu. Mke wangu, mimi nimeshafika Iringa tayari, namshukuru Mungu, nimefika salama kabisa. Lakini hiyo lakini sasa ikawa na ukakasi. Nikasema hii lakini ya nini tena? Akasema mafua ghafla tu yamenishika nilipofika huko. Nikaanza sasa kumfuatilia dot to dot. Nikasema sasa nenda duka la madawa basi nunua hata dawa zile za mafua. Mume wangu alikuwa sio mtu wa kuumwa malaria, sijui nini, ma UTI hajawahi kuumwa. Hiyo tu sukari tu. Basi. Na ilikuwa sio kwamba siku ilikuwa inamsumbua, hapana.
Akasema mafua tu naona yamenishika. Nikamwambia sasa kanunue dawa za mafua, sawa. Kaondoka. Kila wakati nampigia simu, leo sasa hivi niko kwenye huduma hivi, mafua tu haya. Hivyo hivyo, alikuwa sio mtu anayependa penda kunywa dawa, mafua tu. Basi mimi namfuatilia hatua kwa hatua mpaka ile Jumamosi tunafanya huduma. Anafanya huduma, anamaliza ndo ananiambia, mke wangu nataka niende hospitali. Naona na kifua kama kinanibana. Ndo sasa nikaanza kumfuatilia sasa kwamba hakikisha basi twende hospitali hivi na hivi hivi, mpaka akaenda hospitali, akarudi nyumbani, naongea naye mpaka saa 5 za usiku, mpaka anapumzika analala. Saa 10 ya usiku mamangu mzazi akamshwaga na Mungu. Kama saa 9 hivi. Akamshwa na Mungu kwamba alikuwa anaelewana sana na mume wangu. Kwa hiyo sasa akaamshwa usiku kwamba muombe, oh, ingia kwenye maombi, muombe Peter. Mama akawa anaomba, sasa hajui ni nini, akampigia simu. Anampigia simu, inaita, baadaye akapokea. Akasema tu mama ubarikiwe, kumbe mtu kazidiwa. Basi mwisho wa siku mama kaenda akaona bado anasukumwa kuomba sana. Kawa anaomba, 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 anaomba. Mungu akamwambia mpigie tena. Ikafika tena akampigia simu. Akawa sasa amepokea afu aongei. Baadaye akaona mama anasema Peter, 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 anamuita sana. Akasema mama ubarikiwe, sijisikii tu vizuri. Mama ndo sasa akakata simu akaendelea kuomba huko. Sasa wakati huu na mimi nimeshtuka, saa 11 nampigia simu. Mume wangu mimi yuko sharp sana kwenye mawasiliano. Alikuwa sharp sana. Sasa nashangaa mbona nampigia simu hapokei? Na sio kaida yake, saa 9 yuko macho na hivi ana huduma ndo kabisa anajiandaa. Nikasema leo inakuwaje? Piga simu, nikasema labda yuko bafuni anajiandaa. Piga simu hazipokelewi. Piga simu hazipokelewi. Nikasema no, kuna kitu hakijakaa sawa. Mamangu akanipigia simu, Joyce umeongea na mume wako? Nikasema mama, na mimi ndo namtafuta apokee. Akasema mume wako anaumwa. Mimi nimeongea naye naona sauti yake sio nzuri. Ndio nikampigia mama mchungaji aliyekuwa pale. Nikasema nataka kuongea na mume wangu. Akasema Joyce sawa. Akaenda akaweka loud speaker. Nikaongea naye nikasikia anaongea kwa ruza sana. Basi sasa hapo nikabidi nimpigie mamangu, naomba uende. Kwa sababu ni mtu wa Iringa sio mbali. Kwa hiyo akaenda na ndugu zangu wako pale. Basi ndio kumchukua na kwenda hospitali. Wakati huo mimi nilikuwa nimeandaa somo kwa ajili ya kuwafundisha watoto kanisani, sikuweza kufundisha. Nikawa tu ni mtu sasa wa mawasiliano kwa sababu inabidi mimi ndo nitoe taarifa zote kule. Yeye hawezi kuongea tena. Kwa hiyo mimi ndio niwe mtu wa kumtambulisha hospitali na maelezo mbalimbali. Kwa hiyo nikafika kama mida ya saa 6 nikasema no, lazima niondoke kwenda Iringa. Wakati huu Mungu alikuwa ameniandaa, nimefanya maandalizi pale nyumbani mimi bila kujijua ya watoto na nini. Nimeenda Iringa, nikatoka, nikasema yani sasa hivi sihitaji mtu anishauri kwamba subiri sijui nini. Nikapanda basi huyo mpaka Morogoro. Namshukuru Mungu kina Pastor Gregory na mke wake Happy, niliwapigia simu wakanipokea pale Morogoro. Wakanipokea, baadaye sasa si wakati huu niko Morogoro. Kumbe mume wangu amefariki nikiwa pale. Mimi sijui. Kumbe ndugu wengine washajua. Alafu simu yangu nilizima ili isiishe chaji, nilikuwa nimejua nimebeba, kumbe nimesahau. Kwa hiyo sasa nikawa nahangaika pale kununua chaji, nikachaji kidogo. Sasa nawatumia familia, nimefika Morogoro, wengine nikashangaa wanajibu, Mungu akubariki. Wengine hawajibu chochote. Baadaye Pastor Gregory na mke wake wakaja. Nakumbuka Pastor Gregory akasema, jamani rafiki yangu Peter, imekuwaje? Mimi namwambia yuko ICU, kumbe hayupo. Na yeye hajui na sisi na mimi pia sijui. Tukaingia kwenye gari, tuliomba sana. Akasema haiwezekani, lazima tutafute usafiri usiku huu huu uweze kuondoka. Kwa hiyo wakanisaidia wakati siwezi kula. Kwa mara ya kwanza nilikuwa sijuagi kama chakula hakiwezi kupita wakati una shida yako. Nikafika pale, wakanitafutia usafiri kama saa 4 hivi kuelekea saa 5, nikatoka Morogoro. Wameninunulia na chakula, sikuweza kula. Natembea kwenye gari, nasema Mungu basi hata nimkute mume wangu, hata niongee naye tu. Kumbe hayupo. Naenda naenda, lakini kwenye kadri ninavyozidi kwenda nasikia Mungu ananiambia vitu. Ananielekeza vitu vya kufanya nikifika kule. Sasa nasema haya inakuwaje? Nikasema mimi bwana nachotaka nifike Iringa usiku huu, mambo ya kulala mimi sitaki. Mara sio unajua usafiri wa usiku mara wasimamishe kwamba mnatakiwa kulala. Naambia Mungu naomba hii gari iende. Hamna, hatuwezi kulala hapa. Au matrafiki Mungu waambie tu wasitusimamishe. Kwa hiyo tukafika Iringa, dadangu akanipokea kama na mume wake kama saa 8:30 usiku.
Wakanipokea pale. Sasa wakati wananipokea nashangaa wako, yani wanavyonipokea ni kama nasema, hao watu mbona leo wananipokea kwa tofauti. Naenda na wauliza, he, mume wangu jamani, mume wangu Peter anaendeleaje, anaongea au vipi, ameshaanza kufumbua macho? Ananiambia hapana. Hawakusema. Wakawa wanapiga story tu. Mume wake shemeji yangu ni muongeaji, mtu wa Mbeya, anajifanya ananisimulia habari za wale watu wa Mbeya tuliopanda nao basi. Tunaenda. Baadaye nasema au labda ni muongeaji au watu wamechoka. Nikabadilisha tena, jamani, mume wangu Peter, najaribu kuongea sauti ya utaratibu, anaendeleaje? Alivyo sasa nahoji sana shemeji yangu, sema kidogo anafumbua macho. Sema saa moyoni natamani kwamba jamani, simu nishushe tu hapo niende hospitali mimi nikakaa naye hapo hapo, hata kama ni ICU nikae naye hospitali. Nashangaa wananipitiliza wapi? Nyumbani kwao. Sasa tumefika pale nashangaa, wanasema oh, inabidi uoge sasa hivi na nini. Yaani pale nasema mimi siogi sasa hivi, labda asubuhi. Lazima. Nikawatii, nikafanya wakati nafika namkuta mamangu amevimba sana macho. Nikajiuliza, mamangu ni mtu wa kuomba omba, usikute kaomba na hivi mke wake alikuwa anaumwa huko, kwa hiyo kaomba sana. Lakini nikasema sasa huyu mdogo wangu mwingine anafuata nini na ana familia? Nikasema labda kwa sababu mume wangu yuko ICU amekuja kusaidiana. Yeah. Basi dadangu akawa ameandaa pale chakula, sikuweza kula kwa kweli. Nikunywa tu mchuzi, na wakati huo chakula alikuwa amekiandaa, kumbe walikuwa wameongea kwamba Peter akitoka kwenye huduma mume wangu aje pale wale pamoja Pasaka. Kwa sasa kile chakula walishindwa kula, ati na mimi ndo wameniandalia pale nyama nini, sikuweza kula, nilikunywa tu mchuzi. Nikasema siwezi kupita, wakati nataka kula machozi yananitoka. Wanasema unalia nini? Nikasema mimi nawezaje kula mume wangu yuko ICU? Mbona sisikii, yani kwanza chakula hakipiti. Basi baadaye wakasema basi chai, nikamwambia chai nakunywa. Nimekunywa namaliza. Sasa naanza kumuhoji mamangu. Ehe, niambieni jamani. Nini kiko kinaendelea? Madaktari wamesemaje? Sasa kadi anavyozidi mamangu anababaika, ndo akaja shemeji yangu sasa akanieleza sasa. Wakati ananieleza amezunguka, kutoa taarifa ni ngumu. Mpaka baadaye ananiambia kwa kweli ilikuwa ni wakati mgumu. Ilikuwa ni wakati mgumu, lakini baadaye nikajifunga mkanda, nikasema, nikamwangalia Enoko na Purity. Nikasema hapa nikifanya uzembe nitaumwa hapa, nitazidiwa, nitalala na mimi. Maana wakati huo nikaanza kuumwa tumbo sasa, naharisha, nafanya, nikasema yani najiona kabisa naishiwa nguvu. Nikasema Mungu, wakati ambao nakuhitaji sasa hivi. Yani naomba uwe karibu kuliko isivyo kawaida. Nilizunguka ile sebule ninaomba, niliomba nikasema hapa nikianza kama naendelea kulia nitajiumiza mwenyewe. Nikamuomba Mungu sana, nikamuomba Mungu sana. Kweli Mungu anajibu maombi jamani. Alinitia nguvu. Kwa sasa baadaye nikapata neema ya kuanza sasa kukumbuka vile vitu walivyoniambia, kumwandalia suti ya kuvaa.
Yaani Mungu alikwambia.
Kwamba nimvalisha suti tunavyoondoka naye kutoka kule mwili, niuvalishe mwili wake tuvalishe. Kulikuwa kuna suti ya TAG nyeupe wachungaji wanasimikwaga nayo. Yeye alishajinunuliaga akasema nitakapokuwa naenda kuwa mchungaji rasmi nitaivaa suti yangu. Kwa Mungu akawa amenisemesha. Wakati nimeingia kwenye chumba hicho kwa lala, amezipanga suti zake vizuri, alikuwa anapenda kupangilia vitu vyake vya amepanga hii labda nitavaa siku fulani. Sasa nikakuta suti nyeupe pale. Nikasema suti nyeupe ile pale. Nikachukua, tukampa shemeji yangu akaenda kufanya dry cleaner, akaiandaa vizuri, kila kitu tukaandaa, maelekezo yote ambayo Mungu alikuwa amenipa tukafanya. Na nikakumbuka kwamba alikuwa anapenda sana TAG. Kwa hiyo kuna kidude fulani wachungaji wanavaaga. Nikampigia rafiki yake Pastor Gregory, nikasema Pastor Gregory, naomba unitafutie kitu fulani. Mchungaji alipambana mpaka akakipata. Tukajaga wakati tumefika tukamvalisha. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika vile vitu ambavyo Mungu alikuwa amenielekeza nilivifanya. Nilivifanya, tukaja huku kulikuwa kuna ndugu wengine, ndugu zangu wengine hapa sasa familia yake. Kule kumbuka Iringa ilikuwa familia yetu ipo. Kwa huku ilikuwa familia ya walikuwa pia wamejiandaa vizuri. Kwa kweli tunamshukuru Mungu alitupa neema ya kumhifadhi vizuri. Kwa wamejipanga. Kwa hiyo wakatupokea, tukaendelea na mambo mengine. Sasa wakati tunaingia kwenye ibada sasa, ile naingia tu nakumbuka Mungu akanikumbusha, unakumbuka ile ndoto ambayo umewahi kuota kwenye ukumbi mkubwa wa watu wengi. Nafika pale na picha ni ile ile.
Aise, nilimuogopa Mungu. Alafu sasa na ile ibada aliongoza Pastor Magembe. Na kumbuka na Mungu alikuwa ameshanionyesha.
Na tutukatishe. Wewe umepata hiyo taarifa, watoto wako walivyo uliwaambieje? Yaani na walilipokeaje? Yaani baba ambaye alikuwa ni rafiki kwao sana.
Sana. Kwa hiyo sasa wakati niko kule Iringa, mama mkwe wangu akauliza, sasa hawa watoto tunawaambiaje? Nikamwambia walikuwa huku ya. Nikasema mwambieni tu. Akasema uambie. Nikasema hapana, waambieni nyie. Kwa bibi yao. Nakumbuka siku walikuwa kuna sehemu fulani wakawapeleka ile sema tulikuwa tumekubaliana, wakaenda wakafurahia pale, wakarudi. Sasa walivyorudi kutoka kule sasa ndo wakawaambia baba yenu amelala. Akasema amelala. Na wakati huo binti yangu yule mdogo alikuja kuniambia mwezi mmoja kabla, akasema mama, unajua nimeota baba yetu amefariki. Nikamwambia tunatakiwa kuomba, omba na wewe Mungu aku. Kumbe na yule wa kiume naye alikuwa anasema mamangu ameenda Iringa, lakini kama baba anaumwa hivi baba yetu sisi akifariki inakuwaje? Kwa hiyo walikuwa kwenye namna fulani ambayo walikuwa walikuwa wameona mazingira vile ninavyowasiliana na kwenye simu na nini. Kwa hiyo walivyoambiwa hivyo sasa waliumia, walilia sana. Mfano yule binti yangu mdogo alikumbe wakati ameota ile ndoto alijiambia moyoni kwamba siku kweli baba akifariki sintaenda kumwangalia mwili wake, sitaki nihuzunike, kwa sababu alikuwa ni rafiki sana wa Purity. Akasema sitaki kuumia, sintamuaga. Na ilichukua muda, wakati sasa amefariki sasa, na nilimchukua tu hapa, nilimlazimisha nyumbani, nikamuonyesha, nikasema lazima muage baba. Lakini kanisani alikataa. Akasema siwezi kwenda kuaga. Yule mkubwa alimlazimisha. Akasema wewe ni kaka mkubwa, hebu njoo muage baba yako. Wakaenda wakamuaga, lakini waliumia, walikuwa wanaelewa. Akasema baba yetu alikuwa rafiki yetu. Na yule wa kiume zaidi alichokuwa anaumia, anasema unajua mara ya mwisho niwe babangu tumeenda kwenye huduma pamoja. Tulikuwa fani sana. Tulitembea barabarani, tulifanya huduma pamoja, tulikuwa tunashirikishana vitu vingi, tunaongea, tunapiga story. Alafu baba anakuja anaondoka. Si angesubiri Mungu angemwachacha angalau basi hata mimi nifikishe miaka 12 hivi, anasema hivyo. Kwani amemchukua sasa hivi? Baadaye anasema lakini muda wake ulikuwa umefanya nini? Umefika. Ilikuwa ni baba lazima aondoke.
Na mtazamaji wa NYTV, bila shaka umesikia mambo mengi, shuhuda nyingi kutoka kwa dada Joyce ambaye amesimulia masuala ya huduma na mume wake, maisha halisi ya ndoa aliyoyaishi yeye na mume wake. Bila shaka wewe kama ni kijana kuna vitu vingi utakuwa umejifunza, lakini kama mtumishi pia kuna vitu ambavyo utakuwa umejifunza ambavyo vitakusaidia pia katika huduma yake. Basi mtazamaji, ni kusiendelee kufuatilia vipindi vingine kutoka hapa channel ya NYTV, lakini nikukumbushe kusubscribe NYTV ili uendelee kuhabarika na matukio mbalimbali, shuhuda mbalimbali, lakini pia tumekuwa tukikuletea mikasa mbalimbali ambayo imekuwa ikitia moyo, kiuisha, lakini pia kuinua watu ambao pengine walikuwa wamekata tamaa. Yamkini na wewe pia ni mtu umeondokewa na mume, na hivyo unaweza kumuona Joyce ni binti bado mdogo, lakini Mungu aliweza kumtia nguvu mpaka sasa hivi bado ameendelea kumwamini Mungu katika maisha haya na bado anaendelea kumtumikia Mungu. Kwa hiyo bila shaka ushuhuda huu utakutia moyo wewe ambaye ni mama umeachwa na mume, lakini pia una huduma, bado endelea kusonga mbele, endelea kuamini kwamba Mungu bado ni mwaminifu. Anaporuhusu jambo anakusudi na kila jambo. Barikiwa sana. Mimi ni Mercy Malio.